Kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge, nina uhakika tutafanikiwa kama tulivyofanikiwa sasa hapa tulipoletewa hizi nguzo za umeme. Mbunge Damas Ndumbaro amefanya kazi kubwa sana ya kusimamia na kuhamasisha. Yeye ananisukuma mimi na mimi nakwenda TANESCO. Maana tunakwenda kwa channel au muunganiko. Ukitoka kwa mwenyekiti wa mtaa unakuja kwa diwani, diwani anakwenda kwa mbunge, mbunge anakwenda kwa waziri. Kwa hiyo waziri wa nishati na mbunge wakishirikiana pamoja na diwani wao kata ya Mshangano ndio tumefanikisha au tumefikia hatua hii nzuri ya kuleta umeme ndani ya Mitendewawa, Chandarua na Namanyigu kule eneo fulani ambao hawakupata kabisa umeme. Lakini pia tutashirikiana na mheshimiwa mbunge kuhakikisha kwamba umeme unakuja Mtakuja na maeneo mengine ambayo umeme haujafika. Tutashirikishana na meneja wa TANESCO kuhakikisha umeme unasambaa Mitendewawa, iwe Mitendewawa ya kisasa zaidi. Mitendewawa oye! Nafikiri nikitoka hapa nitafanya mawasiliano na mheshimiwa mbunge leo hii ili kuweza kuona namna gani nao Mtakuja naweza kupata umeme kwa kushirikiana na mainjinia wangu hapa TANESCO tuweze kuona namna gani tunafanya. Lakini sasa tuseme kwamba mkandarasi wa kuja kufanya kazi hapa amejitambulisha hapa. Tunatarajia sana huyu mkandarasi angeweza kuja kuhamia hapa kwa wale ambao wanahitaji kuingiza umeme, ili kama ikiwezekana wafanyie wiring au wafanyie ukaguzi, awajazie na fomu kupitia hapa hapo na nini na kila kitu, iwe rahisi kwamba na hela yangu mimi kiasi kadhaa naenda kalipe mwenyewe kule. Mko tayari huyo mkandarasi akija hapa mtamhudumia ale chakula cha mchana? Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa Ndumbaro ametusaidia sana, tumeshirikiana naye sana kuhakikisha umeme unafika ndani ya kata Mshangano Mitendewawa. Na nitakwenda kutoa shinikizo tena zaidi, Mheshimiwa mbunge, naomba nisaidie, nipe nguvu ya ziada, wasiliana na waziri mwenzako Judith Kapinga, ili tuweze kuona umeme unafika huku kwa haraka zaidi. Kwa kusema hayo, naomba niwashukuru sana wana Mitendewawa.
Aidha, Alan Njilo, afisa mahusiano na huduma kwa wateja wa shirika la umeme nchini TANESCO mkoani Ruvuma, akitoa elimu ya matumizi bora ya nishati ya umeme, alikuwa na haya ya kusema.
Lakini kwa sasa hivi tunaelekea kukamilisha, na lililobaki ni kwa wateja wetu kuanza kuingiza umeme ndani ya nyumba. La pili, tunajua kabisa kwamba kuna hawatapata watu wote, tunalijua hilo kama Mheshimiwa Diwani alivyosema. Kwa hiyo awamu nyingine ambayo itaanza mwezi wa 7, basi nao wengine wataendelea kufanya nini? Tutaendelea kuwaunganishia hapa. Mradi wa hapa ni mkubwa sana, ndio mradi wa mwaka huu umejengwa mkubwa sana kuliko miradi yote. Kwa hiyo na ilikutana na changamoto kidogo ya vifaa na nini. Kwa hiyo kwanza tunawashukuru sana kwa uvumilivu wenu mliotuvumilia kwa muda wote. Na hii hapa ni mara ya pili nakuja kwenye kikao. Kikao cha kwanza tulikuja hapa nikawaeleza kabisa kwamba utakamilika ndani ya muda mfupi. Lakini kwa bahati mbaya ulichukua muda mrefu kidogo kutokana na changamoto hiyo. Lakini tumeshairekebisha na kama hivi mnavyoona kwamba kilichobaki tu ni kuanza kufanya maombi. Lakini hapa tuna transformer mbili zimewekwa hapa. Kuna moja imewekwa kule juu na nyingine imewekwa hapa chini. Zile transformer ni mali yetu sasa sisi wanakijiji, kwa hiyo tunatakiwa tuzilinde. Mkishapata umeme sasa, alafu kaja ukakatika kwa ajili ya mtu kuiba, ya kuiba waya za kopa, sijui ya kuiba nini kwenye transformer, alafu umeme sasa usiwepo, hapo sasa ndo mtaona umuhimu wa umeme, kwa sababu watu wengine watakuwa tayari wana mashine za kusaga, wengine watakuwa na nini, shughuli nyingi zitasimama. Kwa hiyo tunaomba mzilinde. Wakija watu kwenye transformer ambao hamwajui, tunaomba mtatoa taarifa TANESCO ama mtamweka chini ya ulinzi mpaka si TANESCO tufike hapo kuja kumtambua. Tunaomba sana. Yaani asipojitambulisha, asipoeleweka. Sababu anakuja labda anakuambia mimi serikali ni nini, hapana, ajitambulishe aeleweke ndio aruhusiwe kufanya kazi hapo. Kwa hiyo kwa mwananchi yote atakaoona ana jukumu la kumfuata na kumuuliza unafanya nini hapa kwenye hii transformer. Hii transformer ni ya kwetu, nini unachokifanya hapa? Akueleze. Asiponyosha maelezo, mwekeni chini ya ulinzi. Sawa jamani? Sana, kwa sababu transformer nyingi zinapata tatizo hilo. Kuna watu wameingia ni wezi wasiopenda maendeleo, wanafanya shughuli hizo. Lakini la pili, tuna line kubwa imekuja huku. Tulishazoea kabisa hiyo line tayari ina moto pale. Tulishazoea huku hakuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu unaweza ukakata mti tu muda wote ukafanya hivi ambao umekaribia na line zetu huko, unaweza ukafanya chochote. Lakini sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi ukitaka kukata mti ambao uko karibu na line zetu, lazima utoe taarifa TANESCO.
ili usije ukapata madhara. Na ukikata vile ukaangukia ule nguzo ikaanguka, ni gharama kubwa sana, utalipishwa faini kubwa ambayo unaweza ukashindwa kuilipa, na vile vile utakosesha mapato, utakosesha wenzie nani umeme. Sawa jamani, eh? Umeme huu umevutwa umeletwa kwa gharama kubwa, basi tuutunze, muone kama ni mali ya kijiji. Kila anayefanya kitendo ambacho si sahihi kwenye miundombinu yetu, basi mumkemee. Sawa jamani. Kwa hiyo tukifanya hivyo, kwa kweli tutapata umeme wa uhakika, na sisi tuko kwa ajili yenu, tutaendelea kuwahudumia, kwa sababu baadaye huko mtakuwa na shida mbalimbali, labda mtu vocha ingi labda kwenye simu nini, kitu fulani kimetokea, labda kuna maulizo, na huwa tunapatikana masaa 24.